Hii ni Julai 8, mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazokujia kwa wakati wote. Kule nchini Afrika ya Kusini, polisi nchini humo imethibitisha kwamba aliyekuwa rais wa nchi hiyo JacOB Zuma ametiwa nguvuni baada ya kujisalimisha mwenyewe, ikiwa imepita wiki moja toka alipokuwa na hatia ya kuidharau mahakama kufuatia kesi ya ufisadi na kuhukumiwa kifungo cha miezi 15. Usiku wa kuamkia leo umekuwa ni wa kwanza gerezani kwa JacOB Zuma baada ya kujisalimisha mwenyewe kwa mamlaka husika jana usiku. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, rais huyo mstaafu ameamua kutii agizo la kufungwa kwake baada ya kufikia makubaliano ya kujisalimisha kwake na ujumbe wa polisi uliofika nyumbani kwake mapema jana. Rais mstaafu wa Afrika Kusini JacOB Zuma akisindikizwa na walinzi wake alienda katika gereza lililo karibu na nyumbani kwake katika jimbo la KwaZulu Natal. Baadhi ya wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika nje ya nyumba yake walielezea kutofurahishwa na kiongozi huyo kuhukumiwa kifungo gerezani. Awali polisi ilitoa onyo la kutaka kumkamata rais huyo mstaafu mwenye umri wa miaka 79 iwapo hatajisalimisha mwenyewe ifikapo usiku wa jana. Amehukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani wiki iliyopita baada ya kushindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi ya rushwa inayomkabili. Hukumu dhidi ya Zuma ambayo ilikuwa ni ya kwanza dhidi ya rais wa nchi ilizua mtafaruku wa kisheria nchini Afrika Kusini, huku muda wa mwisho ukiwekwa kwa kujisalimisha usiku wa jana na kukamatwa kwake. Muda huo uliwekwa baada ya Rais Zuma kukataa kujisalimisha mwenyewe siku ya Jumapili. Alishtakiwa kwa tuhuma za ufisadi katika kipindi cha miaka 9 ya uongozi wake madarakani, tuhuma ambazo mwenyewe alizikana na kusema kuwa ni mhanga wa kisiasa. Hii ni Elikunda TV. Taarifa hii kwa mujibu wa BBC imekujia kwako kwa mapema kabisa kupitia Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kupata taarifa nyingine hizo nyingi zaidi wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.